Pasi ndefu ya Henry Stanich kumtafuta Idi Nado, amepoza Idi. Idi Selemani anaweka ndani. Oh, Enock Molia! Hatimaye ile subra njema ya Enock Molia inazaa matunda. Hajasubiri sana. Ni mechi ya tatu tu ya msimu mpya 2026-27. Mali mpya ya Azam Football Club inaanza kuonesha cheche. Anaanza kuzifumania nyavu. Utasifu utakavyosifu goli la Enock Molia, lakini usiweke mpembeni sifa utakayompa Idi Selemani Ali. Control ya viwango, composure ya kutupwa na pasi yake murwa kwa Enock Molia ambaye nini afanye? Alikwisha rahisishiwa kazi na Idi Selemani Ali.
Goal for Azam FC
Kazi yake ilikuwa ni nyepesi tu, kama kuchukua tonge kuweka kinywani.
scored by player jersey number.
Enock Molia anafungua. Mayombya, ni mpira wa kutenga kuelekeza Azam. Wameanza fupi. Saleh Karabaka analazimisha ndani huko, ametoka alikotokea na kuja kukatisha furaha ya Azam FC. Nonyem Okorocha. Wana maswali ya kujiuliza walinzi wa Azam Football Club katika jaribio la mwisho la kipindi cha kwanza. Pamba Jiji wanasawazisha madhambi aliyoyacheza Idi Nado, akayacheza tena Pasco Msindo. Mwamuzi Mhina akafunika kwamba ni mpira wa kutenga. Angalia cross ya Saleh Karabaka, waliokoa, lakini ilikuwa ni partial clearance. Mpira ukatua kwenye kichwa cha Nonyem Okorocha. Amefanya sana kazi ya kulinda, sasa amekuja kuifanya ya kushambulia na anafanikiwa kuisawazishia Pamba Jiji.
Goli kwa Pamba Jiji limefungwa na mchezaji jezi namba 4 Nonyem Emmanuel Okorocha.
Kipindi cha kwanza kinashuhudia mabao mawili, moja la Azam na moja la Pamba Jiji. Saidi anapiga pasi ya kuikata ndani akimwekea Abdul Sopu, pasi imefika inawekwa ndani huko akitafutwa Molia, lakini ni Idi Nado anakaa chini na ni mkwaju wa penati. Alizozifanya Eric Johora atalazimika kuifanya na hii ili iwe mwendelezo wa kazi bora. Aliingia mbele akaenda kuchukua umiliki wa mpira na akaenda kudai Idi Nado kwamba Hassan Kibailo, Abdul Suleiman Hamis Sopu anacheza kwa madaha. Aina hii ya kushangilia inapendeza kama wewe unatamani Azam wafanye mazuri, lakini kama uko dhidi ya mazuri ya Azam inakera na inauma. Abdul Suleiman Sopu, mkwaju wa pili wa penati msimu huu, bao lake la tatu kwa msimu wa 26-27. Mvua ni mvua tu, haijalishi na kuloesha wapi. Kama imenyesha na imekunyeshea basi utaloa. Ndicho ambacho wanakutana nacho Pamba Jiji, ndicho ambacho wanakutana nacho wana TP Lindanda.
Goal for Azam FC.